Stori yetu ya leo inaanzia hapa shuleni. Kuna mwanafunzi mpya alikuwa anatambulishwa, lakini mwanafunzi yule alikuwa anavaa box kichwani. Hey wanafunzi, huyu ni mwanafunzi mpya anaitwa Oliver. Wanafunzi wote walicheka sana kwa kuwa Oliver alikuwa anavaa box kichwani. Sasa Oliver tabia ile hakuipenda kabisa, akaamua kuondoka zake. Sasa wakati anarudi nyumbani, Oliver alikuwa amechukia kile kitendo. Akamkuta ukumbini mamake amekaa na rafiki yake wanapiga tu pale staili za vitenge. Oliver akasalimia akaondoka. Sasa ile kuondoka, mamake akashangaa, mbona kama mwanangu hayuko sawa? Akaamua kumfuata. Alipomfuata hadi mlangoni, Oliver aligoma kabisa kufungua mlango. Alimuita sana Oliver lakini akakataa. Akaamua kumuita baba yake. Baba yake akawa anamwambia Oliver kwenda bidi ufungue mlango, mimi baba yako nimefika hapa. Lakini Oliver vile vile hakufungua mlango, akakataa kabisa. Sasa baba yake baada ya kuona mambo yapo mengi, akaamua amwite mchungaji ili mradi aje kumuombea. Inawezekana Oliver akashuka na mapepo. Basi mchungaji akafika pale, akamuombea sana pale, akapiga makelele sana pale kumuombea, lakini bado Oliver hakufungua mlango. Basi akaona isiwe shida, akaenda kumwita fundi ambaye anatengeneza furniture. Akamwambia mkwa, inabidi uvunje huu mlango ili mradi mwanangu atoke humu ndani. Lakini kabla ya kuvunja akamwambia msubiri kwanza. Oliver akafungua, lakini alikuwa amejifunika usoni na kitenge. Sasa alivyoingia mule ndani, mamake akamuuliza, vipi, mbona umejifunika usoni na kitenge? Kwa hiyo inamaanisha hutaki na sisi tukuone? Lakini Oliver akakataa kabisa kuonyesha sura yake. Basi huu ni mwanzo tu wa kigongo chetu cha leo, ni kikali sana. Basi nakuomba kabla tujaendelea, mbonyeza kwanza kialama cha kusubscribe hapo, kulike na comment na kushare ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Asa baada ya pale, baadaye wakati wa chakula akawa anamuuliza, hivi Oliver, kwa nini umeamua kujifunika usoni tusikuone? Lakini pale pale baba yake akamwambia kuwa inatabidi umwache mtoto alivyofanya hivyo, jua na maamuzi yake. Sasa Oliver akasema kuwa ile shule sitamani kwenda tena kwa sababu wanafunzi kama wananicheka. Basi baba yake akamwambia kesho nitakupeleka hadi kwa mwalimu mkuu nikamuelezee hali yako ilivyokuwa na inatabidi wakufuatishe wewe. Basi Oliver akakubali. Kesho yake imefika, akawasili hadi shuleni, wakaenda kuonana na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akamwambia kuwa nimeipokea hali ya Oliver, kwa hiyo kuwa nitamfanya ajisikie huru kabisa katika hii shule yangu. Basi baada ya wazazi wake kuondoka, akaambia kwa mpeleke darasani. Basi akapelekwa hadi darasani. Sasa ile kufikishwa darasani, wanafunzi wakawa wanamshangaa, akamwambia kuwa huyu ni Oliver, mwanafunzi ambaye inabidi muheshimu na awe rafiki yenu. Basi wakawa wanauliza mbona kichwani ana box? Akasema sikia, hiyo jukumu ni halikuhusu, inabidi umwache. Basi Oliver akaenda kukaa, akawaambia kuwa nimeshampeleka tayari. Basi sawa, basi ni vizuri. Basi wale wanafunzi wengine wakawa wanamkejeli sana Oliver. Basi kila muda anapokaa Oliver wanakaa wanamkejeli. Sasa Oliver baadaye akatoka akawafuata wanafunzi ili mradi kwenda kuomba tu urafiki nao, lakini wanafunzi wale wakaanza kumtania, wanaanza kumwambia hivi, ili boksi lako kama mchawi Kalaba. Wakawa wanamuita Kalaba, Kalaba, Kalaba. Sasa ile kumuita Kalaba, Oliver hakupenda kile kitendo, akaamua kuondoka. Kuondoka kakimbilia sehemu ya maktaba. Maktaba sasa akawa analia peke yake. Sasa mule maktaba kukupo kuna kijana ambaye anaitwa Daniel, akawa anashangaa mbona kama kuna mtu analia. Alivyochungulia akamkuta Oliver analia, lakini hakumwambia chochote kile. Sasa baadaye Oliver akarudi nyumbani, muda wa chakula wamekaa yeye na baba yake na mama yake. Sasa akawa anamwambia vipi, mbona Oliver hauli? Lakini mama yake akachokea pale pale, kwa hiyo hutaki kula kabisa ili mradi sisi tusikuone. Oliver akasema da, basi hamu yangu ya kula ishaisha. Babake akamwambia hem, chukua chakula chako, hem kalie humu ndani, kwa sababu inaonekana kama wewe hutaki tukuone. Basi Oliver akaondoka na chakula chake pale. Sasa kesho yake bwana shuleni, Daniel na Oliver wakawa kama wanafatana hivi, kama urafiki umeanza. Sasa lakini tunakuja pembeni katika maisha ya Daniel. Daniel bwana alikuwa anaishi na mama yake, lakini mama yake Daniel alikuwa anapenda sana kumkaripia Daniel. Inamaanisha umekaa tu hapo unafanya nini? Nafanya homework yangu. Kwa hiyo umefanya kazi zote za humu ndani? Akasema ndiyo, nimeosha vyombo, nimefagia, nimesafisha nyumba. Ah, inamaanisha umefanya kazi hizo tu. Je, anakupikia nani humu ndani au unataka mimi nikupikie? Muangalie kwanza, umekaa hapo unataka mimi nikupikie, inamaanisha inuka haraka ukapike. Basi pale pale Daniel ikambidi aache kufanya kazi zake aende kupika. Sasa kesho yake bwana shule, wakati amefika Daniel sasa amekaa pale, akawa anashangaa kaletoa kibarua, kaletoa kimemo na nani ajui hata yeye mwenyewe, akakipokea. Yule msichana akaondoka na mashoga zake. Sasa baadaye Daniel akawa anakisoma kile barua katika library ya kujisomea. Alipofika pale akafika na Oliver akasema vipi, tunaweza tukajoin? Akasema sawa, hakuna shida. Basi baadaye wakaenda maabara kufanya uchunguzi wa kisayansi, lakini Oliver alikuwa hajui. Basi Daniel akafika pale akaanza kumuelekeza. Kuna mwanamke akawa anamtolea jicho kama anamtaka Daniel, lakini hakukata kabisa shauri. Sasa baadaye Daniel amekaa na Oliver wanaendelea kupiga story. Akaja msichana akaanza kumwambia kuwa naweza nikaongea na wewe. Oliver akataka kuondoka, akasema hamna bwana, usiondoke, hebu ongeeni tu hivi hivi. Kwa hiyo inamaanisha mimi nataka niongee na wewe alafu na huyu awe hapa? Akasema ndiyo, angalia kwanza, huyu aweza akaondoka, nyinyi kama nataka kuongea basi tuongee. Sasa baadaye wale wasichana wakaanza kufanya kama fujo hivi, akaambia mshika kwanza hivi vibarua vyenu, afu Oliver na Daniel wakaondoka kwa pamoja. Basi kile kibarua na yeye akakitupa. Kuna washikaji wawili mule mule shuleni wakaja kukifuata kile kibarua akakisoma, akasema ah, kumbe huyu. Sasa wale mashikaji wakamfuata Daniel akaanza Kumwambia kuwa wewe, nimekisoma kile kibarua kama kuna msichana, yule msichana yule ambaye ni mtu wangu mimi anakufuata wewe, inamaanisha kuwa unamtaka mtu wangu, si ndio? Sasa Daniel akawa anashangaa, ni mtu wenu gani huyo ambaye mnasema mimi namfuata? Mbona mimi simfuati mtu yoyote? Wakaambia sikia, mimi kibarua nimekisoma na unavyoendelea hapo nitakuja kufanya kitu kibaya. Pale pale bwana Oliver akatokea akasema, bwana msimfanye chochote Daniel, hana shida yoyote. Lakini pale pale bwana Daniel akasema kuwa mimi sijamfuata yoyote, akawa anapandisha kibesi tu pale. Basi mtafaruku mkubwa sana ukatokea. Mwisho wa siku Daniel akaamua kumchukua Oliver ili mradi aondoke, maana anaona hapa nitasababisha fujo. Sasa kuondoka bwana, baadaye wakaanza kuongea, hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea wewe na wale? Wanasema kuwa mimi eti natoka na mtu wao wakati mimi sitoki naye kabisa, wamekiona tu kibarua. Ni mtu gani? Ah, yule msichana bwana eti ametokea kunipenda. Je, wewe unampenda? Hamna bwana, mimi simpendi na wala siwezi nikampenda. Hem, tuondoke darasani tuachane na hayo. Akakubali. Sasa darasani leo kulikuwa kuna habari nzuri, kulikuwa kuna mashindano ambayo yanatoka kutokea hivi karibuni. Sasa mwalimu akatangaza kuwa hivi itabidi mchaguane wawili wawili ili mradi mshiriki mashindano haya, na mimi nitafurahi sana nikiona shule yangu kuwa imeingia katika mashindano haya. Basi pale pale wanafunzi itabidi wachaguane wawili wawili. Baadaye si ndio Oliver na Daniel wakawa wamekaa. Daniel akawa anamshawishi Oliver katika mashindano yale wawe pamoja, lakini Oliver akawa anakataa, anasema kuwa mimi siwezi kujikimu katika mashindano haya. Basi Daniel akawa anamlazimisha sana, unaweza unaweza, lakini Oliver akawa anakataa. Sasa upande wa pili kwa yule msichana ambaye anataka Daniel, yule mwamba akafika pale akaanza kumwambia ndiyo mimi nakupenda, nimekwambia mara ngapi kama mimi wewe sikupendi na wala sikuhitaji. Akasema hata kama mimi nakupenda bwana. Basi baadaye yule msichana baada ya kuona anafosewa sana akaondoka. Huku Daniel na Oliver wamekaa wanaendelea kupiga story. Akaanza kumwambia da, kiukweli mimi ninatamani sana uwe partner wangu kwa sababu naona kila kitu tunachofanya kama tunaendana hivi. Basi Oliver akamwambia basi inawezekana. Basi wakawa mapartner, lakini walikaa sana hadi wakachelewa kurudi. Sasa Daniel leo wakati anarudi alikuwa amerudi kwa kuchelewa sana. Ile kugonga mlango mama yake akatokea kwa juu. Akaanza kumwambia kuwa hivi wewe ndio muda huu wa kurudi leo, hutolala ndani kabisa, leo itabidi ulale nje. Basi akamfungia mlango pale. Basi na siku hiyo Daniel akalala nje. Inasikitisha sana. Inamaanisha kabisa mama yake kaamua mlaze nje mwanae eti kisa nini? Huyu ni mama yake kweli au ana act tu? Mimi sijui. Ila tutajua huko mbeleni. Tuendelee tukifuatilia kisa hiki kizuri, tutakijua huko mbeleni. Sasa bwana, kesho yake shule Daniel alikuwa amechoka sana. Kwa sababu gani? Jana usiku kalala nje. Yule msichana ambaye anamtaka akamfuata, akamwamsha. Ah, samahani nimekuamsha, ila kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Unaweza kusema tu bila shida. Nilikuwa unahitaji unifundishe, kuna maswali. Akasema ah, basi hamna shida, unaweza ukanifuata baadaye nikufundishe. Sasa imefika baadaye, wapo library. Yule msichana akawa anafundishwa yale maswali yake, lakini anamwangalia tu usoni, sijui kama anasoma au kama kuna kitu anakitaka. Akawa anamwambia vipi, umeelewa? Eh, mimi nimeelewa, lakini tunaweza tukaendelea. Basi hapa ndipo tunaishia katika sehemu yetu hii ya kwanza. Sehemu ya pili inaendelea na mambo mengi sana mazuri na makubwa yanatokea katika sehemu ya pili. Basi usisahau kuifuatilia chaneli hii. Kabla tujamaliza, na kuomba bonyeze kialama cha kusubscribe, kulike, comment na kushare ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii kali. Seif Recap TV ni burudani kwa msimuliaji wetu na wasikilizaji wa chaneli hii. Asante sana, shukrani na chao.